Mambo vipi mtazamaji wa HuwaTv, karibu tena kwenye moja ya taarifa ambayo imeonekana kupata nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ikimuonesha picha za Shilole ambazo amejiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akionekana amevimba sura akidai kwamba amepata kipigo kizito kutoka kwa mume wake. Mimi naitwa Steve na nipo na wewe kwenye upande mwingine kabisa wa kuletea taarifa hii. Na hiko hivi, Ashrafu Saidi maarufu kama kwa jina la UCHEBE amesema picha ambazo ametupia mwanamuziki Zuena Mohamed maarufu kama Shilole katika mitandao ya kijamii akilalamika kupigwa na ni za muda mrefu kabla ya ndoa hata yao hawajafunga. Kipigo hiko ni cha siku nyingi, na kwa UCHEBE anadai kwamba hajalala nyumbani siku mbili. Yaani Shilole sasa sijui alikuwa analala wapi ndugu yangu. Yaani yeye siku hizo zote mbili alikuwa analala huko nje mpaka sasa hivi, na pengine labda akaamua kuzichukua zile picha akaamua kuposti pengine kuonekana sijui namna gani. Sasa nikimnukuu UCHEBE anasema sijui kwa nini kufanya hivyo kwa wanawake wasanii ni mtihani sana. Hizo picha ni za muda mrefu sana, hata sijamoa. Enzi hizo kipindi hicho Shilole hajaacha mambo yake. Sijui kwa sababu sina hela, simtimizii mambo mengine ndio ananidharau. Mimi ni vile tu ana hela, viongozi wanamjua, sio sahihi ndicho alichosema UCHEBE. Alisema swala la kudai amempiga siku mbili sio taarifa za kweli, kwani hajalala nyumbani siku mbili na hajui alipolala. Kwa hiyo inawezekana mtoto wa kike Shilole bwana akapata kidume kingine, akanaenda kupata pata kidogo test nyingine tofauti, hatujui sisi, lakini kwa nukuu ya UCHEBE, mume wake wa ndoa, na hajaiona simu yake kwa muda wa hizo siku mbili, simu ya Shilole ikiita kwenye simu yake UCHEBE. Kama Shilole amedai talaka, alijibu tumwachie Allah, Mwenyezi Mungu ndiye mwingi wa rehema. Kwa hiyo bwana, mambo yako hivyo, si kitu kizuri kabisa. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna habari picha zikionyesha akiumia, macho yake akiwa amevimba, lakini taarifa ndio iko hivyo. Na akionekana Shilole akilaumu kwamba amekuwa ni mtu wa kuambulia kipigo kila kukicha, penzi lake leye halionekani na thamani kwa UCHEBE. Ndio mambo bwana Shilole ya ndugu zangu waliotokea. Mimi niseme asante tu mtazamaji wa HuwaTv. Kikubwa usisahau kusubscribe channel yetu ya HuwaTv na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Jina langu naitwa Steven.